Majina naitwa Rema Urembo, natokea NSSF makao makuu, afisa elimu uhusiano na elimu kwa umma. Naendelea, NSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii Tanzania ambao una jukumu kubwa limepewa na serikali baada ya maboresho ya sheria mwaka 2018 kusimamia sekta mbili, sekta iliyo rasmi na sekta isiyo rasmi. Kuna kiongozi amepita hapa amesema vijana mnaenda, sio wote ambao wataenda kuajiriwa. Kuna wale ambao watabahatika kuajiriwa na kuna wale ambao watabahatika kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo huko mbele mtakutana na NSSF na mtakumbuka hili leo kwamba kulikuwa kuna staff wa NSSF Rema Urembo alituambia kuhusu NSSF. Kwa hiyo essence ya NSSF kabisa kubwa ni kujilinda na kujikinga na majanga. Mfano mdogo tu pale, mvua imenyesha, hatukuwa na kitu chochote cha kujikinga na janga lile la mvua. Bahati nzuri ndani kuna ukumbi kama huu ndio umetukinga, otherwise tungeloana pale, si ndio? Kwa hiyo ndio themes ya NSSF kwamba unajilinda na kujikinga na majanga ambayo ya sasa hivi na ya baadaye. Na majanga ambayo NSSF yametafsiri, kuna majanga ya muda mrefu na majanga ya muda mfupi. Majanga ya muda mfupi kuna ambao ni mafao. Kuna fao la matibabu, fao la uzazi. Ili fao la matibabu linatolewa kwa wanachama wote as long as unaenda kuwa mwanachama wa NSSF na unakuwa mwanachama hai, unachangia kuanzia mwezi mmoja na kuendelea. Na uactive wa huo wanachama lazima uchangie kuanzia miezi 3 na kuendelea. Sasa hivi uko darasani una labda uko chini ya wazazi wanakuhudumia kuanzia chakula, au unapata bumsi unahudumiwa kuanzia chakula mpaka maradhi. Lakini baadaye unapoenda kujiajiri mwenyewe, NSSF ndio itakao kuhudumia wewe. Utapata mtihani wa maradhi na huku tayari kuna NSSF yako unatibiwa. Lakini wakati huo huo NSSF inakuwekea akiba yako. Sasa hivi unasoma, unapata facilitation za bumsi za wazazi, lakini kile kile kiakiba chako unachokipata kihifadhi NSSF. Ukimaliza chuo, kile kiakiba unakigawa mara mbili. Cha kwanza kama mtaji wako, cha pili akiba yako endelevu kwa ajili ya maisha yako ya sasa na baadaye. Narudia tena, NSSF star wa mchezo, NSSF star wa mchezo, tujibu paka rangi. NSSF star wa mchezo, NSSF star wa mchezo. Si unaona hiki chumba hiki kimekuwa kizuri, kina meremeta, kina taa, kina nini, kimepakwa rangi, si ndio? Ili na sisi baadaye tu grow tumeremete NSSF. Vijana wenzangu, wanafunzi wadogo zangu, na washauri mjiunge na NSSF kwa ajili ya kesho yenu. Mjiunge na NSSF kwa ajili ya kujiwekea akiba yenu. Mjiunge na NSSF kwa ajili ya kujilinda na majanga. NSSF star wa mchezo, NSSF star wa mchezo. Kingine pia NSSF kidigitali zaidi, unapata huduma kiganjani kwa kodi hii hapa *152*00. Wala huna haja kujazisha form sio pale sio nini nini. Hapo hapo mimi nakuandikisha, unapata namba yako wanachama, unapata control namba yako na kudunduliza kama kibubu, unaweka leo si 30 tu, unaweka leo 1000, kesho 500, una save, mwisho wa mwezi unapata 30 yako, baada ya miezi mitatu unapata matibabu yako. Nyinyi wadogo zangu wa kike, umepata mimba, nyumbani hawakuelewi, huku chuo ndo hakueleweki, lakini kuna NSSF yako. Unapata fao la uzazi inakulipa mara tatu ya kipato chako. Yaani huku unaendelea na shule, lakini hauna wasiwasi kwamba hii mimba itaendeleaje au huyu mtoto nikijifungua na naendeleaje na huyu mtoto huku masomo. Mmenielewa wadogo zangu wa kike? Hiyo ndo maana ya kuweka akiba NSSF kwa ajili ya kujilinda na majanga. Na wale ambao wameajiriwa wako private sector, huduma kiganjani, angalieni michango yenu. Kesho na kesho kutwa unaachishwa kazi, huna hata pa kuanzia, hujaangalia michango, mwajiri anaanza kukusumbua. Lakini ukiwa ndani sasa hivi kwenye taasisi au shirika, mwajiri hajakuwekea mchango, anaambia bwana, hujaniwekea, sinaona huu mwezi huu sijawekewa. Kuna banda letu pale chini, una scan code bar tu pale, unaona taarifa zako zote.
Ukweli na uwazi, NSSF kidigitali tumeweza. Asanteni.